Wa rais ambaye ametoka kwa mama, alafu mama anakwenda pale kujifungua, anaambiwa hizi ni starehe zako, mnazaazaa kama sungura. Sisi tunakuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutashuka na watu wa sampuli hiyo jumla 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 jumla.
Watu wanaponiangalia wanafikiri mimi sijui michezo. Mimi nilikuwa nacheza mpira na kupiga chenga mpaka nakalia mpira wenyewe. Na ukalia, yaani hakuna mtu akupigwa chenga. Nilikuwa nakaa kwenye goli nafanana na Emmanuel Okala au Mambo Sasa. Yaani ikitokezea namna hivi hapa nikitinga pale kwenye goli namna hivi. Yaani mimi alafu kufunga mimi nafunga kama Gattuso. Yaani huwa napiga kwa kushoto kwanza, mimi nafunga kwa kushoto, sifungi kwa kulia. Michezo mimi hapa ndio nyumbani kwako. Utaona safari hii.
Utakaa na mbuzi siku tatu. Hakuna mtu amekuja pale, peleka pale hospitali. Chinja, wagaie wagonjwa. Ukichukua ng'ombe wanazurura zurura, unakaa na soma ile sheria. Wewe mimi nazungumzia sheria. Ng'ombe hawa tumewakamata, walikuwa wanazurura huku mjini, wanatafuna maua, wanatafuna miti, wanatuharibia mazingira. Haya, mwenye ng'ombe njoo ukachukua ng'ombe wako. Wamekaa pale siku tatu, hawana mtu. Chinja, pelekea wagonjwa, pelekea na wanafunzi. Habari za kwisha, simple and clear. Wewe kaisome sheria ile kwa very clear. Wakina mama nyinyi wale mnaokaa hospitalini kule wote kaeni tayari. Mzigo unakuja. Kwa sababu tunawaambia watu kitu, mtu unamwambia mtu kitu hataki kusikia. Watoto, nyie jiandaeni kula nyama. Mjiandae huko. Unasema na hata kama huwa pale amle, ingawa tumeshapitisha azimio sasa mwenyekiti anafahamu. Tumeshasema watoto wote hakuna kwenda nyumbani, watakula chakula pale shuleni. Hatuwezi kwenda sisi kuendelea kuwa mkia, Tabora itakwenda kuwa kichwa badala ya kuwa mkia. Hilo wala tusikaa hapa tunajadiliana hapa watu wazima, watoto wale chakula shuleni au wasile chakula shuleni, hilo tulishalimaliza kwenye kamati ya ushauri ya mkoa, na mheshimiwa mwenyekiti ulikuwepo, na mkuu wa wilaya ulikuwepo, na wakurugenzi mlikuwepo. La kwanza hilo la ng'ombe na mbuzi wanaozurura tumewapiga marufuku mkoa mzima wa Tabora wanaozurura, kwa sababu hii kazi ya kupanda miti hapa itakuwa kazi bure, watatafuna tu wale. Hilo la kwanza. La pili, wakati wa kiangazi hapa jua linawaka hapo, hujapata kuona, unaona kitu kinatoka hivi kama mafuta hivi, utafikiri gesi. Lazima mtu atawaambie, na wewe mtu wa mazingira utawaambie unafanyaje wakati huo. Wakati huo lazima tutafute utaratibu ambao kila mtu atabeba ndoo, akutumie watering can, amwagilie ile miti isije kafa. Kwa hiyo mtafanya mpango hapa halmashauri, mtafute na boza kama la kuazima, mtafanya nini la mkandarasi, mtakuwa mnatumia, mnapita, mnamwagilia miti yote, barabara zote. Barabara ambazo kila mtu unambo, wewe unajipangia barabara yako, unasema hii barabara yako kwangu. Alafu unamchukua mkuu wa idara hapa, mama mkuu, barabara yako hii hapa. Wewe utakuwa msimamizi wa hiyo barabara. Ukiona mtu anagusa tu namna hiyo, wewe ndio unamwambia mkurugenzi. Mnapangiana, wakuu wa idara wote wanapangiwa barabara zao. Na miti hiyo inapanda kwa kamba ya kudu. Kama sio kudu, unachukua ile ya plastiki, ile ya nylon pale. Unakwenda unatumia, unanyosha mstari. Mfanya biashara yoyote atakayekataa kupanda miti mbele ya nyumba yake, kamata leseni yake, funga biashara yake mpaka atakupanda miti. Kwisha. Na hilo jambo nitalisimamia. Mkuu wa wilaya, mimi nitakupa joto la kutosha. Najua watakutishatisha hapa, utakwenda kufungwa ufungwi. Kwanza anayepelekwa mahakamani sio mimi, Masaju. Hata no general ndiye anapelekwa mahakamani. Mimi nitakwenda pale baada ya siku 90 tena kama shahidi. Utashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona panavonoga hapa. Hii lugha hii mwenyekiti ndio lugha inafaa. Ukisema naomba tafadhali sijui lolololo lelelele atirere ati hamna kitu. Watakuwa kazi ya Tabora mimi naifahamu, nishapaelewa sasa karibu namaliza mwaka. Ukiwaambia kitu sawa mkuu, sawa mkuu, sawa mkuu, sawa mkuu, hawafanyi kitu chochote, wanabaki sawa mkuu. Kwa nini?